Sasa unaona sadaka ya Habili inapokelewa na sadaka ya Kaini inakataliwa. Utofauti wa Kaini na Habili uko wapi? Habili alitoa vitu vya kwanza vilivyonona, lakini huyu Kaini yawezekana alichukua mazao yaliyobakia bakia kule shambani, yale mazao dhaifu ndo akampelekea Mungu. Wangapi tumetoa vitu vilivyo dhaifu mbele za Mungu? Unaweza ukatoa sadaka, kupokelewa sadaka ni kitu kingine na kutoa sadaka ni kitu kingine. Unaweza ukatoa isipokelewe, lakini umetoa. Unaona Kaini anatoa haipokelewi, lakini Habili inapokelewa. Alafu Biblia inasema hivi, akapata kibali. Bwana akamtakabali, akaitakabali na sadaka ya Habili, alafu akapata kibali. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura 11 anasema Mungu akamhesabia haki Habili, akahesabiwa haki. Maana yake anastahili kubarikiwa, anastahili kuinuliwa. Kwa Mungu tunapozungumzia malimbuko ni kitu cha kwanza. Tunapozungumzia mavuno ni kitu cha kwanza. Baba, tutakuwa na sikukuu ya mavuno, si ndio? Katika sikukuu ya mavuno, leta mazao ya thamani, leta kitu kilicho nona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usimletee Mungu mabaki, mletee Mungu kilicho cha thamani. Sadaka inabeba moyo. Mungu anapoitazama sadaka yako anauona moyo wako. Mnakumbuka mfano wa siku moja Yesu ameingia ibadani, ameshiriki ibada hekaluni. Wakati wa sadaka ulipofika, watu wakaanza kutoa sadaka, na Yesu alikuwa amekaa pembeni kwenye chombo anaangalia sadaka ambazo watu wanazitoa. Kipi alichokuwa anakifanya Yesu? Yesu alikuwa anaangalia sadaka, anaiona mioyo ya watu. Anaangalia, anaona mioyo ya watu. Nimewaambia asubuhi hapa, hivi fikiria siku moja unaleta sadaka yako hapa kwenye chombo, alafu hujui kama Yesu yuko pale. Alafu unapofika unakuta Yesu amekaa pembeni. Alafu anaangalia kwenye chombo. Kuna watu watarudi nyuma. Utaambia shoga, kuna 20,000 jirani hapo. Lakini mara ya kwanza unapotoa ulikuja na shilingi 1,000. Ulipoona Yesu amekaa pembeni unarudi, utakuwa na 20,000 hapo. Unaona aibu. Nataka nikwambie kwamba mpaka leo Yesu waga anakaa pembeni anaangalia kwenye chombo. Na anapoiangalia sadaka yako papo, anauona moyo wako. Na ndio maana alipokuwa anaangalia akaona sadaka ya mama mjane, akasema Petro, njoo, njoo. Akasema unaona huyu mama mjane? Huyu ametoa zaidi kuliko wote, kwa sababu ametoa yote alionayo. Wengine wametoa vilivyowazidi. Vilivyowazidi maana yake nini? Kuna mtu ana 100,000 na shilingi 10,000. Anaona ngoja nitoe shilingi 10,000 kwa sababu imezidi. Iliyozidi maana yake nini? Ya ziada. Ya ziada. Unamtolea Mungu kwa sababu kitu kimebakia. Kama isingekuwa imebakia usingetoa. Iliyowazidi. Iliyowazidi maana yake nini? Kuna mtu unapata pesa, unapata mshahara, huwazi sadaka. Unachowaza kwanza ulipe kodi ya nyumba, unachowaza kwanza ulipe karo ya shule, unachowaza ununue waksi, unachowaza shoga yangu ana harusi ya binti yake, unatoa mchango wa harusi, ndio kitu cha pekee. Alafu baadaye unasikia pesa zimeisha, hujatoa fungu la 10. Kumbe manake wewe umemfanya Mungu ni wa ziada, umetoa vilivyozidi, unasubiri kwanza ufanye mambo yako mengine yote, kitakachobakia ndio upeleke sadaka. Kumbe Mungu anataka cha kwanza. Nimepokea mshahara, cha kwanza ni fungu la 10 kabla ya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndo baadaye vifuate vitu vyangu vingine. Mungu anapoiona sadaka yako tu anauona moyo wako. Kuna watu hapa mmemfanya Mungu kuwa wa ziada. Umempa Mungu namba 2, umempa Mungu namba 3, umempa Mungu namba 4. Mungu anataka mavuno. Kwa nini Mungu atake malimbuko? Kwa nini Mungu atake mavuno? Kwa nini Mungu atake kitu cha kwanza? Mungu anataka nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Anataka kitu cha kwanza kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unaelewa wewe? Mwambie jirani yako unaelewa wewe? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya mavuno yako, umelima umevuna, cha kwanza ni sadaka ya mavuno. Unapofanya hivyo maana yake umempa Mungu nafasi ya kwanza. Maana yake nini? Umempa Mungu kuwa kipaumbele. Umepata mshahara wako wa kwanza na umeajiriwa, mshahara wako ule wa kwanza, toa sadaka ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara umeongezeka, ulikuwa unalipwa 300,000, ikaongezeka ikaja 400,000. Ile 100,000 iliyoongezeka ya kwanza, toa sadaka ya malimbuko. Kwa nini? Mungu anataka kitu cha kwanza. Cha kwanza ni cha Mungu. Cha kwanza ni cha thamani. Cha kwanza ni bora. Na kile cha kwanza na kile cha thamani anastahili kupewa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna faida kubwa sana unapofanya hivyo. Faida mojawapo kwenye kile kitabu cha Wakorinto. Hebu angalia kile kitabu cha Wakorinto. Warumi sura ya 11 mstari wa 16. Angalia ile Warumi sura ya 11. Warumi ile sura ya 11 na ule mstari wa 16. Nikuonyeshe kitu pale. Warumi ile sura ya 11 na ule mstari wa 16. Warumi sura ya 11 na ule mstari wa 16. Anasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Haleluya. Narudia tena. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote. Kwa hiyo ninapompatia Mungu kitu cha kwanza, maana yake kile cha kwanza kimekuwa ni kitakatifu. Kama kile cha kwanza nisipompatia Mungu nikala, cha kwanza hakijawa kitakatifu. Paulo anasemaje kwenye hii Warumi? Kwamba malimbuko yakiwa matakatifu, kile cha kwanza nikimpatia Mungu, maana yake kikiwa kitakatifu, kadhalika na donge zima pia litakuwa nini? Takatifu. Ninapompatia Mungu sadaka ya malimbuko, sadaka ya mavuno, maana yake kinachotokea, Mungu anatakasa na yale mavuno mengine yaliyobakia. Nikimpatia Mungu mshahara wangu wa kwanza, Mungu atatakasa na mishahara mingine yote inayofuatia. Hujawahi kuona watu wanapata mishahara lakini mishahara haiwasaidii, si ndio? Kuna mtu analipwa 300,000 lakini anaweza akajenga, na huyu mwingine analipwa milioni 2 hawezi akajenga. Unaweza, moja ya tatizo mojawapo, ulikula mfuko. Kwa hiyo mishahara mingine iliyobakia haijawa mitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mitakatifu maana yake nini? Mungu ataniongoza kwenye kutumia kile kilichobakia. Nimevuna mavuno yangu, nikamtoa mavuno, nikachagua magunia yangu yaliyonona ya kwanza, nikapeleka. Nikipeleka mbele za Mungu, Mungu atanitakabali. Mungu atanihesabia haki. Kitakachotokea, neema ya Mungu itakuwa na mimi kwenye yale mazao mengine yaliyobakia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, moja ya kazi ya fungu la kumi ni ulinzi. Kuna watu unapata pesa, magonjwa yanakuja, haina ulinzi, kile kipato chako kinapotea. Unaanza, Bwana, uchumi wangu ni mgumu. Mungu anakuambia leta zaka, zaka kamili. Maana yake ukiniletea zaka kamili, nitaitumia zaka ile kulinda kipato chako. Anaposema leta mavuno, ukimletea Mungu mavuno, atayatumia yale mavuno kubariki kilichobaki. So umeona kwenye Warumi kwamba limbuko ikiwa takatifu, kadhalika na donge zima litakuwa nini? Takatifu. Unapomletea Mungu mavuno, atayatumia yale mavuno kukubariki wewe kwenye msimu unaokuja. Kwa nini watoto wa Mungu wengi unalima mazao unalogwa shambani? Hatupaswi kuloga shambani. Kwa nini shamba lako lilogwe na wewe ni Mkristo? Kwa nini lilogwe? Moja ya sababu ni kutokuwa na nidhamu ya kumtolea Mungu sadaka ya mavuno. Unapoacha kumtolea Mungu sadaka ya mavuno, maanake Mungu hatakuwa na wewe kwenye msimu mwingine unaokuja. Ukijifunza kutembea na nidhamu ya namna hii, unamtolea Mungu malimbuko au mavuno yako kwa uaminifu, Mungu atakuwa na wewe kwenye msimu unaokuja. Atakuelekeza pia. Kuna maelekezo yanakuja baada ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni sadaka. Yesu amepanda pale, alafu baadaye Yesu akaanza kuhubiri kwenye kile chombo. Kahubiri. Baadaye akasemaje? Petro akasema naam, shusha nyavu zako vilindini mkavue samaki. Petro anasemaje? Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kazi ya kuchosha manake nini? Kazi sio na matokeo. Na kuna watu hapo umefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Umefanya biashara haijakuletea matokeo. Umeuza vitumbua mama wa watu miaka 10. Umeuza mitumba mama wa watu mwaka wa 20. Umefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Kuna watu wanasemaga hivi, hapa mjini Mwanza hakuna kazi mimi sijafanya. Kila biashara mimi nimefanya, lakini hakuna mafanikio. Maana yake umefanya kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha maana yake nini? Haina matokeo. Petro ni mzoefu wa uvuvi. Yesu sio mzoefu. Unajua Yesu sio mvuvi, sio mzoefu, lakini yeye ni neno. Haleluya! Haleluya! Oh, Petro hajui kwamba kwenye boti amepanda neno. Amepanda ambaye ni Bwana wa mabwana. Amepanda ambaye ni Mungu wa miungu. Amesumbuka kwa uzoefu wake. Kuna watu umesumbuka na vyeti vyako usiku kucha. Umezunguka navyo miaka 10, unaombaga kazi, hupati kazi. Ni kazi ya kuchosha. Hebu mkaribishe Bwana mkubwa apande kwenye ile boti.
Alafu Bwana mkubwa atasema neno kana rabasaka. Kuna mtu ananielewa hapa? Bwana akamwambia Petro, shusha nyavu vilindini. Maisha ni kama password ya simu. Simu yangu ina password hapa. Nikikupatia hutaweza kuifungua. Kwa nini? Ina password. Ili ufungue simu yangu ni mpaka nikupatie password. Ndivyo alivyo maisha. Kuna password ya maisha. Maanake nini? Inabidi umsikie Yesu akwambie hivi, safari hii uza mitumba. Safari, alafu utasemaje? Bwana mkubwa, nimeuza mitumba miaka mingi. Rudia tena mwaka huu. Mwaka huu utauza mitumba ukiwa na mimi. Alafu ukifanya ile mitumba kwa sababu umesikia neno la Yesu, simu itafunguka, maisha itafunguka. Unapotoa sadaka kuna neno la maelekezo, namna gani uende hapa mjini, namna gani utembee hapa mjini, katika jina la Yesu. Na kuombea asubuhi ya leo, Yesu akusemeshe neno, Yesu akuambie neno. Haleluya! Watu wengi tunafanya biashara kwa kuiga. Unaangalia, Brother John alilima matikiti akapata pesa nyingi akanunua gari, na wewe unalima matikiti. Kumbe neno ambalo alipewa John likamfanikisha sio neno lako, na wewe unahitaji kusikia neno la Bwana Yesu. Kuna maelekezo hutayasikia mpaka umetoa sadaka. Petro kama asingemkaribisha Yesu kwenye ile mashua, asingeambiwa shusha nyavu vilindini. Petro amezunguka sehemu nyingi hajapata, ile ile bahari ile ile amezunguka hajapata, lakini akasikia neno la Yesu, shusha nyavu vilindini. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie faida nyingine unapotoa mavuno au malimbuko. Sadaka ya mavuno au malimbuko inakupatanisha na ardhi. Kuna vitu vingine baada ya kwanza sijavisema. Inakupatanisha na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukiangalia kile kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya ile sura ya kwanza ule mstari wa 19. Kabla tujasoma niangalie. Tunapolima lazima tutumie ardhi, si ndio? Kiini cha maisha ya mtu. Wewe mwenyewe ni ardhi. Tafsiri nyingine anasema udongo. Tuliumbwa kwa udongo, si mnakumbuka? Biblia inasema Mungu akafinyanga finyanga akampulizia pumzi. Wachungaji siku wanapokuwa wanakuzika anasema, anachukua ule udongo anasema hivi, uliumbwa kwa udongo, utarudi kwa udongo. Umavumbi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe rafiki yako ni udongo. Rafiki yako ni ardhi. Wewe asili yako ni udongo. Wewe asili yako ni ardhi. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na mahusiano mazuri wewe na ardhi, au uwe na mahusiano mazuri wewe na udongo. Udongo ukiwa kinyume chako huwezi kufanikiwa. Ardhi ikiwa kinyume chako huwezi kufanikiwa. Na ndio maana wakuu wa giza wanajua hichi kitu, wachawi wanajua hichi kitu. Mshawahi kusikia ile wachawi anavizia nyayo zako aziokote? Mmeshasikia eh? Anakuvizia umetembea. Haya ni mahesabu ya Biblia, wanaelewa. Anachukua ile nyayo yako, amechukua udongo. Maana yake nini? Amechukua batani ya mwili wako. Unanielewa eh? Akienda akibonyeza ule udongo kama batani ya simu, akibonyeza mwili wako unaitika. Anatumia ule udongo kuloga mwili wako, maana udongo ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile Isaya sura ile ya kwanza na ule mstari wa 19 anasema hivi: kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ukisoma tafsiri nyingine za Biblia Habari Njema na Biblia Neno, nchi ni ardhi. Nchi ni ardhi. Maana yake kama ili niweze kula mema ya nchi au ili niweze kula mema ya ardhi au niweze kula mema ya udongo, lazima nikubali na kutii. Nitii nini? Nitii kile ambacho Mungu ameniambia. Mungu amekuambia nini? Amekuambia utoe mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameniagiza nitoe mavuno. Nikitoa mavuno, nikitii nikatoa mavuno, Mungu atanipatanisha na ardhi. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Maanake hii ardhi ili iweze kuachilia baraka, nikipanda mazao kwenye ardhi, ardhi ikubali iachilie mavuno, ni mpaka nimekubali na kutii. Nikikubali na kutii, nikifanya kile ambacho Mungu ameniambia, ardhi inaitika. Hamjawahi kuona mtu analima hapa havuni na huyu analima hapa anavuna? Hamjawahi kuona? Ardhi inaweza kukukataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ardhi inamkataa. Wakaanza kuomba toba. Walipoomba toba ndo ardhi angalau ikaanza kuchimbika. Alafu ikachimbika, baadaye ikaanza kutoa maji chemchemi. Maana yake nini? Ardhi ilikuwa inalia. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuonyeshe kwamba ardhi ina uwezo wa kukukataa. Ikikukataa utashangaa unalima ufanikiwi, unafanya hichi ufanikiwi, unafanya na inakutema. Kuna watu ambao utashangaa amekaa Mwanza. Ushawahi kusikia wale watu, mimi bwana nchi nimezunguka sana, nimekaa Dar es Salaam miaka kadhaa, nikaenda Lindi, nikaenda Mtwara, nikaenda wapi, na kila unakoenda ufanikiwi. Maanake wewe umekuwa mtu wa kutangatanga, unalukaluka. Mnamkumbuka alichokifanya Kaini? Kaini hakutoa sadaka nzuri, Mungu akamkataa, akamuua Habili. Baadaye Mungu anamwambia utakuwa mtu wa kutangatanga, usiyekuwa na kikao. Kwa ili uweze kufanikiwa lazima ujifunze kutii. Na kwenye ile Yeremia 22 mstari wa 29, Yeremia 22 mstari wa 29, Yeremia 22 mstari wa 29. Mimi sitasoma kwa sababu ya muda. Pale anasema hivi 29 na 30, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Alafu pale 30 anasema andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa, kwamba hana watoto. Kwa maneno mengine Mungu alikuwa anaiambia ardhi, ardhi, hakikisha mtu huyu afanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema andika habari za mtu huyu. Kwa maneno mengine, ardhi, hakikisha mtu huyu hafanikiwi, hakikisha mtu huyu hana watoto. Kwa maana yake nini? Mafanikio yako yamebebwa kwenye ardhi. Unapotoa sadaka ya malimbuko au unapotoa sadaka ya mavuno, unapatanishwa na ardhi. Na utashangaa kwenye msimu unaokuja utalima na utavuna, utalima na utavuna. Na ni rahisi kabisa. Biblia inasema hivi, mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Mmepanda mbegu nyingi, mmevuna kidogo. Kwa nini? Hamjatii. Kwenye ile Hagai anawaambia zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi sana, mmevuna kidogo. Maana yake mmeweka juhudi nyingi, lakini matokeo kidogo. Watu wa Bugando, nipo kuwaambia hapa, juhudi peke yake hazitoshi. Kufanya kazi kwa bidii peke yake hakutoshi. Unapaswa kuitii sauti ya Bwana. Unapaswa kutoa sadaka, tena sadaka iliyonona, sadaka ile ya thamani. Kuna watu mmefanya kazi usiku kucha mjapata kitu. Nipo kuambia hapa, kuna kitu Mungu amekuambia ufanye ukufanya. Nenda katii, nenda kafanye katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Sadaka ni Mungu anaagiza, na ndio maana kuna muda utakaa utasikia msukumo wa kutoa sadaka kule ndani. Wengine wanafikiri Mungu kuagiza mpaka waanze kusikia sauti kama Musa. Mungu aanze kuambia Johnny, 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 mimi ni Bwana Mungu wako, toa sadaka ya mavuno. Utasikia Roho wa Mungu akikusemesha ndani, utasikia msukumo ndani yako, linakuja kama wazo. Wakati mwingine unasikia haya mafundisho ni Mungu anasema na wewe toa malimbuko. Sasa wewe unasubiri usikie sauti ya maladi maladi yenye kutetemeka kama ya Musa. Utasubiri sana. Hii ndiyo sauti ya Bwana, kwamba toa sadaka ya mavuno, toa sadaka ya mavuno. Na Mungu anapokuagiza utoe, unapotoa kuna baraka yake. Mara ngapi Mungu amekwambia utoe hujatoa? Kuna kitu kikubwa umekipoteza. Unapokataa kutoa, kuna muujiza wako unaupoteza. Mungu akikwambia toa sadaka, ukaacha kutoa, kuna muujiza wako unaupoteza, kuna baraka yako unaipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa namsimulia baba mchungaji hapa, kuna mtu mmoja alikuwa ni mchawi kule kuzimu, miaka mingi ametumikia kule kuzimu, baadaye akaja kuokoka, sasa hivi ni mchungaji. Akawa anasimulia, anasema kule kuzimu sisi hatutoi fungu la 10, sisi tunatoa zaidi ya fungu la 10. Anasema nikipewa milioni 10 na Lucifer natoa milioni 6 na baki na milioni 4. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo niweke ufahamu ndani yako. Jua kwamba wewe huna kitu. Kila ulichonacho sio cha kwako. Fedha ulionao sio ya kwako. Nyumba ulionao sio ya kwako. Watoto ulionao sio ya kwako. Chochote kile ambacho unacho sio cha kwako, ni cha Mungu. Hivyo basi usione shida kumpatia Mungu, maana sio cha kwako. Dada mmoja alikuwa anasimulia, anasema mimi nilikuwa siwezi kutoa sadaka 10,000. Nikiingia sadaka na 10,000 ni heri nitoke nikaombe change. Nikikosa change ni heri ninunue maji ya 500, hata kama sina shida na maji. Nitanunua yale maji ya 500 nipate change, alafu nikapeleke sadaka shilingi 1000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unalipwa milioni 10, unalipwa milioni 2, lakini sadaka yako unayoileta ni shilingi 1000. Hiyo haijanona. Hiyo sio ya thamani. Wewe huna tofauti na Kaini. Umetoa kitu ambacho hakina thamani. Akija mtoto wa Sunday school hapa akatoa shilingi 1000, kwake ni ya thamani, maana ndio alionayo. Lakini wewe unalipwa fedha nyingi, biashara yako inaingiza faida nyingi, lakini unamletea Mungu shilingi 1000.
Wakitangaza mavuno unaandaa shilingi 3,000. Je, katika biashara yako, je, katika kazi yako, hiyo 3,000 ndio ya thamani? Sio ya thamani. Tafuta kilicho cha thamani ndio umletee Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mithali, alafu utakuwa ndo mfano wa mwisho sasa. Kitabu cha Mithali. Na kwenye hii pointi, faida nyingine ya sadaka ya malimbuko au sadaka ya mavuno, inakupatia roho ya uchaji. Roho ya uchaji. Tunapomtolea Mungu tunapata roho ya uchaji. Mungu akitaka kupima huyu mtu ananicha mimi, ataangalia kwenye utoaji wako wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 9. Kitabu kile cha Mithali ile sura ya 3 na ule mstari wa 9. Mithali sura ya 3 ule mstari wa 9 anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako. Hebu tuseme wote, mheshimu Bwana kwa mali yako. Aha, niangalie. Manake Mungu akitaka kuangalia huyu mtoto wangu ananiheshimu mimi, Mungu ataangalia, je, wewe ni mwepesi kumpatia Mungu mali yako? Ukishaona unakuwa mzito kwenye kumtolea Mungu mali yako, manake umheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya tafsiri ya neno kumcha Mungu ni kumheshimu Mungu. Kwa kiwango chako cha uchaji tumetofautiana. Kuna watu wanamcha Mungu kidogo, kuna watu wanamcha Mungu kwenye level ya kati, na kuna watu wanamcha Mungu sana. Yule anayemcha Mungu sana haoni tabu kumpatia Mungu. Mungu kama ana gari, Mungu akamwambia gari lako litoe sadaka, yuko tayari kulitoa gari lake sadaka. Haleluya. Haleluya. Baba mmoja alikuwa ni mchungaji, anatoa ushuhuda, anasema nilihubiri kwenye kanisa moja kubwa kule Uganda. Anasema wakanipatia fedha nyingi, wakanipatia na gari. Anasema lilikuwa ndo gari langu la kwanza. Anasema nikani narudi ninaliendesha. Anasema nikampigia simu mke wangu, nikamwambia tukutane Nairobi. Anasema nia yangu tuzunguke pale Nairobi tufanye misele, maana gari letu la kwanza. Anasema nilipofika njiani nikamwona mhubiri anahubiri. Mungu akaniambia hivi, hilo gari mpatie huyo mhubiri. Anasema nikamfuata yule mhubiri nikamwambia Mungu ameniambia nikupe gari langu. Anasema mhubiri mwenyewe hana shukrani, yuko leta. Nikampatia. Anasema nilimpatia roho yangu inauma. Naondoka pale yule mhubiri hata asemi asante. Baadaye mke wangu tumekutana ananiambia hivi, gari liko wapi? Nikamwambia niache twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana huoni tabu kumpatia Mungu kile cha thamani. Hebu angalia kwenye maisha yako, kipi ni cha thamani kwako? Siku Mungu anakuambia nipatie hilo gari lako, utampa? Mhubiri mmoja anasema siku moja nikachukua fanicha zangu za ndani zote nikatoa sadaka, nikabaki sina fanicha. Kwa nini? Anasema ni vile Mungu aliniambia nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Niangalie.
Mara nyingi sana kuna wakati fulani upo kwenye hali ngumu, unamsikia Mungu akikwambia fanya hivi. Kumbe kile Mungu anachokwambia toa sadaka katikati ya hali ngumu, nia ya Mungu ni ile pale, ni neno la Bwana. Utakapolitii Mungu anakuja kukutoa kwenye ile hali ngumu. Sikiliza, huyu mama mjane, mimi ninaamini kabisa alikuwa ameomba kwa Mungu, Mungu unisaidie, umebaki mpiko wa mwisho, Mungu unaenda kufa. Mungu anamwambiaje? Anakuja Elia, mpatie mkate kwa huo unga uliobakia. Maana yake nini? Mama mjane, ili kwamba nikutunze katikati ya dhiki, katikati ya majaribu, toa huo mkate kwanza, toa hiyo sadaka. Ukimpatia Elia mkate, hiyo ni sadaka. Ukimpatia Elia mkate, hiyo ni sadaka. Alafu ukitii, ndipo nitakufungulia mlango, pipa la unga halitaisha. Wakati wengine wanalia, wewe utalia. Wakati wengine hawana mkate, utakuwa na mkate, maana ulisikia sauti ya Mungu aliye hai. Haleluya! Sikiliza, sikiliza. Kila nyakati kuna maelekezo ya Mungu kwa ajili ya zile nyakati. Shida yako wewe, imani yako ni ndogo. Ukiambiwa mpatie mchungaji milioni 1, unawaza ai ai ai, kuna karo ya shule hapa. Usimpatie kwa sababu umeamua, mpatie kwa sababu Mungu amekuambia mpatie. Ukifanya vile, Biblia inasema kwamba pipa la unga alikuisha, walikula kila siku mpaka mvua ilipokuja kunyesha. Oh, haleluya! Kipindi cha corona, si mnakikumbuka? Kipindi cha corona, kila mtu mpole, Na wale ambao walikuwa waendi kanisani wanaanza wanaenda. Baba tusamee, turehemu, amekuwa pole. Lakini kuna watu kipindi cha corona uchumi ulitikiswa. Watu hali zao zikawa ni mbaya kipindi cha corona. Lakini kuna watu kipindi cha corona ndo kipindi walikuwa mamilionea. Haleluya. Kipindi wao unalia njaa, biashara haziendi, mambo hayaendi, mishahara haipo, shule zimefungwa, hakuna ada, ndo kipindi ambacho kuna mtu alikuwa milionea. Ndo kipindi kuna mtu alikuwa bilionea. Katikati ya nyakati ngumu kuna maelekezo ya Mungu. Yale maelekezo ya Mungu kwenye nyakati ngumu ndiyo ambayo yatakuinua kwenye nyakati ngumu. Katikati ya kukosa chakula, ya kukosa samaki kama Petro, lazima umsikie Yesu akikwambia shusha nyavu vilindini. Katikati ya COVID-19 umsikie Yesu akikwambia shusha nyavu vilindini. Kuna mtu unapita kwenye hali ngumu na kuombea katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo umsikie Yesu akikwambia shusha nyavu vilindini, shusha nyavu vilindini. Maana yake usikilize maelekezo ambayo utapewa, na maelekezo hayo yatakuja utakapomtolea Mungu sadaka. Nimekuja nikwambie, mtolee malimbuko, mtolee mavuno. Kuna maelekezo utakayopewa. Hayo maelekezo yatakufanya usurvive katikati ya mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 22. Mungu anamtokea Abraham usiku kwenye ndoto. Kuna watu mnapewa maelekezo ya kutoa sadaka kwenye ndoto hapa. Bwana Yesu asifiwe. Abraham anapewa maelekezo ya kutoa sadaka kwenye ndoto. Wengine sio ndoto, wengine mtasikia sauti ya Mungu ikikwambia. Wengine utasikia sauti, utaona ndoto, lakini utasikia msukumo moyoni. Na utajuaje kama ni sauti ya Mungu? Utakuta wakati mwingine unapokuwa unajizuia usitoe, unakosa amani. Maanake ni sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kuna wakati mwingine anasema na wewe kupitia akili zako, linakujia kama wazo, toa sadaka kiwango fulani. Kuna watu umeambiwa toa milioni 3, wewe umetoa milioni 1, umekosea kutoa. Umepishana na baraka yako. Uliambiwa milioni 3, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Inabidi utoe kama ulivyoelekezwa, kama ulivyoelekezwa moyoni mwako. Nasi anasema kwenye kitabu cha Wakorinto, kila mmoja na afanye kama alivyokusudia moyoni, maana Mungu hupenda yule anayetoa kwa moyo wa ukarimu. Kwa utasikia maelekezo. Ibrahimu alipewa maelekezo usiku kwenye ndoto. Abraham.